Nimewekewa sharti, oleo wangu mimi nisipohubiri injili, injili ya kweli. Nitapiga kelele, sitanyamaza mimi kuwahubiri watu makosa na dhambi zao. Maana sipeleki hadithi zilizotungwa na wanadamu, bali injili katika nguvu za Bwana Yesu. Kweli nasema, kweli nasema, kweli nasema, sitanyamaza kimya. Kweli nasema, kweli nasema, kweli nasema, sitanyamaza kimya.
Kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema lakini Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Sasa Mungu atafunua fumbo gani wewe kama una Roho wa Mungu? Mungu atakusikizisha kitu gani kama hutaki ukaribu na Mungu? Mungu anatamani uwe na muda zaidi hata kile ambacho anakipanga. Huenda ikawa ni kazi, lakini Mungu anahitaji muda mrefu. Yeye angalii kwamba una kazi, si alikupa. Angalia una mtoto sio unanyonyesha, mpe muda Mungu. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu atetemekaye alisikiapo neno lake. Unapoisikia sauti ya Mungu, yaani huwa unachukuliaje? Kuna wakati mwingine sauti ya Mungu inatoka lakini hatuelewi. Kuna wakati mwingine Mungu anasema, lakini kwa sababu ya masikio yetu yako mbali, masikio yetu bado yako kule, inakuwa ngumu kumsikia Mungu. Kwa hiyo huwezi hata ukatetemeka, si alisema tu, kumbe ni sauti ya Mungu. Hivi unajisikiaje pale unapotengeneza urafiki na rais wa nchi? Unamuona yuko busy, lakini unakuwa unaongea naye, unajisikiaje? Si ni furaha? Yaani anakuwa rafiki yako. Ukiwa unakaa unaongea na Mungu, si ni zaidi ya rais? Je, huo muda unao? Sema yeye ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Kuna wakati mwingine si kwamba eti tunakosa vitu, Mungu anavyo. Mungu anavyo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Je, unabisha? Au wewe ni Jumapili tunakaa Bible Camp mpaka Jumapili tena, Jumatano hatukuoni, Ijumaa hatukuoni kwenye maombi, lakini unataka muujiza. No, hamna muujiza unaokuja kirahisi. Hamna.
Nimejitoa sadaka, sadaka, eh. Nimejitoa sadaka, sadaka, nimejitoa sadaka kwako Bwana, nimejitoa sadaka, maisha yangu yote sadaka, nimejitoa sadaka, nikutumikie Bwana, siku zote za maisha Bwana, nikutumikie Bwana, siku zote za maisha maisha yangu nimeyatoa kwako, siku zote za maisha wala sitaacha kukutumikia siku zote za maisha. Maisha yangu, ujana wangu, mimi nikutumikie wewe. Maisha yangu, ujana wangu, mimi nikutumikie wewe. Kwa mali ulizo nipa, mimi nikutumikie wewe. Kwa nguvu ulizo nijalia wewe, mimi nikutumikie wewe. Sadaka, sadaka, mimi nimejitoa. Sadaka. Yesu wangu, najitoa kwako. Baba yangu najitoa kwako. Sadaka, nanyenyekea niwe sadaka. Oh, natoa dhabihu zangu. Ee Bwana, dhabihu ya moyo wangu. Ee Bwana, nasema Ee Bwana, nasema Ee Bwana,
Vijijini nitakwenda kulitangaza neno lako, na mjini nitakwenda kulihubiri neno lako. Vijijini nitakwenda kulitangaza neno lako, na mjini nitakwenda kulihubiri neno lako, ili kama wapo wagonjwa wapate kufunguliwa, ili watu waliofungwa wapate kufunguliwa, ili kama wapo wagonjwa wapate kufunguliwa, ili watu waliofungwa wapate kufunguliwa. Sadaka, sadaka,
Pitia nini? Yuko tayari kukupumzisha mwana wa Mungu. Yuko tayari. Ni vile wewe mwenyewe utakavyokubali.
Ni kweli.
Anasema njooni. Ndio maana akasema njoo. Ingekuwa hivyo basi angekufuata moja kwa moja, lakini anataka ndio utayari wako.
Hey.
Umeamuaje? Umekusudiaje?
Yes.
Anataka kuone, anataka kuone kile kinachokusumbua. Ni uamuzi wa wewe tu kukubali kwenda kwa Yesu. Ni uamuzi wa wewe tu kukubali Yesu akutue huo mzigo. Haijalishi wapo waliokutamkia utakufa. Nakwambia hivi, kabla hujafa leo, neema ya Mungu iko mahali hapa. Yesu anataka kukupumzisha.
Yes.
Anafanya mambo makubwa.
Yesu anabariki.
Hata wewe ambaye unaona kwamba wakati mwingine ukampata mwanadamu mwenzako kukusaidia, yeye kwake sio kitu.
Anaweza. Yes, yes, yes.
Ipo damu ya Yesu inayonena mema sana majira haya.
Yes, yes, yes.
Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, hiyo damu ya mbuzi, hiyo damu ya kondoo, hiyo damu ya kuku ambayo umepeleka kila siku kwa ajili ya kupata msaada, haina msaada wowote kwako, haina, haina, bali yupo Yesu peke yake ambaye anakuambia siku ya leo uje ili kusudi akupumzishe.
Haina kabisa. Hauta.
Yesu anakutamani jioni ya leo,
Anamtamani kabisa.
anakutamani. Mwache Yesu atawale, mwache Yesu atawale, mwache Yesu atawale. Hatuna mtawala mwingine sisi, huyu ndio utakayekwenda naye, ni pumziko la milele. Haijalishi katika mazingira haya, lakini hata baada ya kutoka katika dunia hii bado huyu ndiye njia.
Yes.
Hatuwezi kufika kwa Baba ila kwa kupitia kwake.
Yes.
Hatuwezi kumwona Mungu ila kwa kumwamini Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Unapaswa kumwamini Mungu, unapaswa kumwamini Yesu kama una mpango wa kumwona Mungu. Na nataka nikwambie, utakufa. Kufa tutakufa, hata mimi nitakufa. Hatutaishi milele sisi. Lakini neno la Mungu katika Ezekieli anasema kwamba ambao wanamtumainia Mungu hawatakufa, wataishi, watakuwa ni wazima.
Hallelujah.
Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Kabisa.
Kubali leo, kubali, chukua mzigo wako.
Ndio.
Haijalishi utaonekanaje, mtetezi wa nafsi yako ni wewe mwenyewe.
Usiogope.
Hata simama mtu yeyote kukutetea. Hata mume unayefikiria anakupenda sana, hata simama kukutetea. Hata mke unayeona kwamba pasipo yeye mimi siwezi kufanya lolote, atasimama mwenyewe.
Atajipambania mwenyewe.
Ninakwambia kwamba mtetezi wa nafsi yako ni wewe.
Hallelujah.
Mtetezi wa nafsi yako ni wewe.
Amen. Amen.
Hakuna mtu yeyote atakayesimama kuitetea nafsi yako. Hakuna mtu yeyote atakayesimama kuipambania nafsi yako, bali ni wewe mwenyewe. Ndio maana nakwambia inatakiwa ujiangalie, jichunguze wewe mwenyewe, uone ninafaa katika level gani, ninasimama, ninastahili kwa kiwango gani. Alafu baada ya hapo chukua hatua, mwambie Yesu, nimekuja, nahitaji kupumzika, maana ninajua huyu mwanaume ataniacha.
Yes.
Ni heri jioni ya leo ukiwa umefunika maisha yako, ukamkabidhi maisha yako Yesu Kristo awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Una heri. Maisha ya dunia yanamhitaji Mungu aliye hai. Mume wako anamhitaji Mungu. Tumbo lako ni tasa lishiki mimba linamhitaji Mungu. Mungu aliye hai, yeye anaweza kufungua, yeye anaweza kubadilisha maisha, yeye anaweza kubadili mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yakaanza kuwezekana. Yuko mahali hapa jioni ya leo aguse maisha yako. Yuko mahali hapa jioni ya leo aguse familia yako. Ngoja nikwambie, mume wako hataacha kuchepuka eti kwa sababu umeenda kwa mganga, hataacha. Umejidanganya. Suluhisho yake ni Yesu Kristo.
Dawa yake ni Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni mwanaume, ndiyo dawa ya ndoa. Yeye ni mwanaume, ndiyo dawa ya vyote. Unamhitaji Yesu, dada yangu. Funika macho yako mahali ulipo.